Siku ya leo tunafanya launching au tunafanya uzinduzi.
Niseme tu pia urembo pia ni ajira.
Sio tu usomaji, ila pia tuna warembo.
Na tunaamini kwamba yatakuwa mashindano bora kwa level ya vyuo vikuu Tanzania katika masuala mazima ya urembo.
Yes, mimi naitwa Richard Hugo kutoka Ardhi University. Jambo kubwa ambalo liko mbele yetu ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tunaenda kufanya tukio kubwa kwa maana ya Miss Ardhi University. Tumeandaa tamasha hili kwa niaba ya kuvumbua vipawa ama vipaji ambavyo wanafunzi wenzetu wanavyo katika maeneo mbalimbali. Tunao wanamuziki, lakini pia tunao waigizaji, lakini pia tunao ma MC, tunao watangazaji na tunavyo vipaji vingi. Basi kupitia tamasha la Miss Ardhi University mwaka 2024 tumeandaa zawadi ama tuzo 24 kwa maana ya jinsia zote mbili, jinsia ya kike pamoja na ya kiume, kwa maana ukipiga mahesabu ina maana tuzo 48. Ngoja nikwambie kuna umuhimu mkubwa sana wa tukio hili. Kwanza ni tukio ambalo linavumbua vipaji, hilo la kwanza, lakini pia la pili, this time around imekuwa kama ajira kupitia vipaji. Lakini tukio la tatu au faida ya tatu inakuweka karibu na watu mbalimbali, unapata connection kubwa kabisa, kubwa ambalo inabidi niwaambie jamani, msikose Miss Ardhi University tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tiketi ama fomu za kushiriki tayari zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Unaweza ukapata pale Playtime, lakini pia unaweza ukapata kwenye container la blue pale, lakini pia unaweza ukapata kupitia ofisi ya serikali ya wanafunzi ya awamu ya 17 katika jengo letu la Aruso. Mimi naitwa Richard Hugo na hivi ndivyo ambavyo ninaripoti kutoka hapa Ardhi University. Asante sana.
Habari za wakati huu, habari za mchana. Naitwa Sia Godliving Makule, ni makamu wa rais serikali ya wanafunzi ya 17 Chuo Kikuu Ardhi. Karibuni sana sehemu hii kwenye tenti la Ardhi. Siku ya leo tunafanya launching au tunafanya uzinduzi wa siku ya Miss Ardhi pamoja na Aru Talent Awards ambayo tunategemea itafanyika tarehe 12 Januari 2024. Umejiandaaje? Tumejiandaa vizuri sana sisi kama serikali ya wanafunzi. Tuna kamati nzuri iliyojiandaa vyema. Tumejiandaa vizuri sana. Tuna mamis walimbwende wetu wengi ambao wamechukua fomu mpaka sasa. Pia tuna watu mbalimbali ambao wameshaanza kuchukua fomu za talents mbalimbali. Na so far tumejiandaa mahususi katika kutoa tuzo hii, na ikiwa ni mara ya kwanza serikali ya wanafunzi inafanya jambo hili. Tumejiandaa kutoa tuzo mbalimbali. Tuna tuzo takriban 24 na tuzo hizi ni both kwa wanaume na kwa wanawake. Inamaanisha ni tumejiandaa kuwapa tuzo wanafunzi karibia 48 ambao watachukua fomu hizi. Wewe mwana ardhi, karibu sana uchukue tuzo. Na tuzo hizi tumejiandaa maksudi kali kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi mbalimbali wenye vipaji mbalimbali vya tofauti tofauti. Kuna wanafunzi wenzetu ni waimbaji, wachezaji, waigizaji, wachoraji, wanaoandika story na talents mbalimbali. Kuna ma MC pia, talents ziko nyingi. Kwa hiyo tutawaheshimishaje hawa wanafunzi wenzetu? Ni kwa kuwapa tuzo. Tuzo ni kidogo, lakini ni kama token ya heshima kwao. Kwa hiyo tunaomba wana ardhi waweze kupokea fursa hii kama zawadi kwao. Na tunawakaribisha siku ya leo mahali hapa mchana huu waweze kufika kuwaona walimbwende pamoja na watu mbalimbali ambao tutakuwepo nao. Bila kusahau tutakuwa na masponsors mbalimbali ambao wamejitolea kusaidiana pamoja na sisi, na tunawashukuru kwa sababu wameamua kusaidiana na sisi, kuenda na sisi, kutushika mkono pia. Kwa hiyo karibuni sana, msisite kuja kuchukua fomu, msisite kuwasapoti, hata tukianza kupiga kura pia msisite kuwapigia kura. Asante.
Kwa jina naitwa Irene Habel Chilenje. Mimi ni mwanafunzi wa EE1. Kama nimekuja nipo hapa kama mwanakamati wa Miss Aru na Talent Awards. Actually tunavyoenda kuongelea kuhusu Miss Aru, tuna kuongelea wadada warembo wa chuo chetu cha kikuu cha Ardhi ambao wapo hapo wanaenda kushindana. Actually tuna Miss Aru, tuna sio kwamba tu ni Miss Aru tu basi tu ni jina, ila hiki ni tamaduni yetu kama sisi wanachuo Ardhi ambao tunachagua wadada warembo ambao wanashinda, tunawasaidia wao pia Kuendelea na higher learning in Mrs, kuna hata kufikia hata Miss Tanzania. Pia tunaendelea kutangaza chuo chetu kwamba pia sisi sio tu usomaji, ila pia tuna warembo ambao pia wanaendelea kutuonyesha kwamba chuo chetu pia kipo katika social things hivyo. Na natamani sana watu wengi mje kwenye hii event ya Miss R ambayo itaenda kufanyika tarehe 12 mwezi wa kwanza January 2024. Naona natumaini mtaona mambo mazuri sana. Asanteni.
Jina naitwa Saifu Mzirai, ni kama vile coordinator wa Miss Ardhi kwa mwaka huu 2023 kwenda 2024 ambayo tulifanyika hapo mwakani tarehe 12. Lakini awali ya yote, kama mheshimiwa hapa makamu wa rais aliweza kuzungumza pamoja na kabineti yetu ambayo ni mwakilishi wa Miss Ardhi katika kamati yetu aliweza kuzungumza. Mimi binafsi sitoweza kwenda mbali zaidi, nitazungumza kuhusu upande wa Miss Ardhi na kidogo kabisa nitazungumzia upande wa hizi awards. Kwa upande wa Miss Ardhi 2024 ambazo zitafanyika Januari 12, niseme tu kwamba tumeweza kujiandaa vizuri kabisa, ambapo tuna washiriki ambao mpaka sasa hivi tuna expect kuwa na washiriki 15. Na pia niseme Miss Ardhi ni platform ambayo inapatia nafasi kina dada kuonyesha talenti zao. Ina maana kwamba kupitia Ardhi, Miss Ardhi, ina maana kwamba tunaendeleza tamaduni za kuwakuza kina dada ambao tuna washiriki kadhaa ambao walitoka Miss Ardhi wakaenda Miss Learning na pia waenda kushiriki Miss Tanzania. Lakini niseme tu pia urembo pia ni ajira, kwa sababu haya mashindano ya mamisi inapatia kina dada zetu heshima, ajira na vitu vinginevyo. Lakini nizidi kuzungumzia ni kwamba kupitia hii Miss Ardhi ambayo itakufanyika mwakani hapa, niseme kwamba serikali ya Ruso au niseme serikali ya Ardhi University imejiandaa vyema zaidi kuweza kuendesha mashindano haya, ina maana kuanzia from the beginning mpaka mwisho, na tunaamini kwamba yatakuwa mashindano bora kwa level ya vyuo vikuu Tanzania katika masuala mazima ya urembo. Lakini pia nizungumzie swala zima la form. Form kwa sasa zinapatikana hapo Aruso, Playtime, Container la Blue, ambapo washiriki au walimbwende wetu wanaweza kuchukua fomu hizi kwa shilingi 5,000. Na niseme tu kwamba mshindi wa Miss Ardhi ana zawadi nono ambayo tumeweza kumwandalia, na mshindi tuna expect zaidi ataenda kushiriki katika level nyinginezo. Tunaamini kwamba watu wanakuwa na maswali mengi kwamba mshindi wa Miss Ardhi akishatokea then what next? Ina maana kwamba kupitia Ardhi, Miss Ardhi University tunatengenezea mazingira ambapo akishatoka katika level ya chuo basi wanaweza kushiriki katika platform nyinginezo ambazo ni kubwa na ambazo pia zinaweza zikawapelekea kwenda kushiriki Miss Tanzania. Nizungumzie tu kwa upande wa Ardhi tuna historia nzuri kidogo ya mamisi wetu. Kuna mamisi ambao wameshaweza kutoka hapo nyuma. Tuna kina Otaigo ambao yeye pia alienda kushiriki Miss Tanzania, pia Miss Aleni. Tuna Diana Rogat ambaye mwaka jana alikuwa mshindi wa pili Miss Aleni, lakini pia alienda kushiriki Miss Tanzania. Lakini yote hii inaonyesha kwamba Ardhi tuna kitu ambacho ni special ambapo hata vyuo vingine wanashindwa kuwa navyo. Na lakini pia nizidi kuzungumzia kwenye siku ya tukio ambapo ni tarehe 12 Januari, siku ambayo tunaamini kwamba kutakuwa tuna viongozi na influencer wakubwa na watu wa burudani ambao hawa ndio wataweza kusherehesha tukio letu. Na pia niseme kwamba kwa upande wa tiketi za siku hiyo, tiketi zitaweza kupatikana Aruso, Playtime na Container la Blue. Na pia nizungumzie kidogo kuhusu swala zima la tuzo, kwa sababu hizi tuzo zina almost category 24. Category hizi 24 ina maana kwamba tutakuwa jumla ya tuzo tutakuwa na tuzo jumla ya 48. Maana kwamba kuna tuzo hiyo hiyo moja tutapata wawili, mwanamke na mwanaume. Ina maana kwamba tutatoa tuzo hizo jumla ya 48. Na lengo la tuzo zaidi ni kukuza vipaji, pia kukuza au ku appreciate nini ambacho wanafunzi wanafanya nje ya box la elimu, sababu naamini kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu vyao extra mile ukiachana na masuala mazima ya elimu. Na pia nipende kugusia tu kwamba tunawapatia heshima kutambua uwepo wao na mchango mkubwa wa vile vitu ambavyo wanavyovifanya. Ina maana kwamba kupitia hizi tuzo zitaweza kutoa, niseme kwamba recognitions au appreciation kinamna moja ama nyingine. Baada ya kuzungumza machache, na pia nigusie kuhusu upande mzima wa upigaji kura. Kwa upande wa upigaji kura kupitia hizi tuzo tutatumia page yetu ya Instagram ambapo ni Ardhi University au Aruso, au tuna hii page ambayo inaitwa Alu Talent Awards, kupitia page ya Alu Talent Awards. Ina maana kila picha hapo ya mshiriki kwenye kila category itaweza kupandishwa kwenye hiyo page. Mwisho wa siku kwamba tutakuwa tunaangalia kutokana na zile likes pamoja na Kupitia hizo likes. Na kwa upande wa mamisi tutakuwa tuna page yetu ya Miss Ardhi University, ambapo hapo katika wale washiriki wa Miss Photogenic pamoja na mshiriki Miss Photogenic tutapata kupitia page yetu ya Instagram. Ila katika vipengele vinginevyo ina maana kwamba washindi watapatikana siku ya tukio hapo, including Miss Ardhi University. Baada ya kuzungumza hayo machache, niseme kwamba kwa siku hii ya leo tumeweza kutambulisha ujio wa tuzo zetu za Ardhi University Awards pamoja na Miss Ardhi. Lakini kabla sijamaliza, pia ningependa nimpatie nafasi hii makamu wa rais kuweza kugusia mawili matatu ambapo tunaweza kusema kwamba ndio ya kuweza kufungia jambo letu.
Leo ikiwa ni siku ya launching ya Miss Ardhi pamoja na launching ya Aru Talent Awards mwaka 2024 tunaotazamia kuifanya siku ya tarehe 12 Januari 2024, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sisi kama wana ardhi tumejiandaa vizuri sana. Serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Michezo, kamati ya Miss Ardhi 2024 na kila mmoja tumejiandaa vizuri sana. Hivyo wana ardhi wote tunawahamasisha na tunawaomba kila mmoja ambaye anatamani kushiriki kuchukua fomu. Fomu ni shilingi 5,000 kama kaka Sifa alivyosema. Lakini pia wewe ambaye una kipaji chochote kile usisahau kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kipaji chako. Unaweza ukachukua fomu zaidi ya moja kama una vipaji vingi, lakini pia usisahau kumkaribisha na mwenzako siku ya events, kwa sababu tiketi zitakuwepo zinauzwa. Kuna VVIP, VIP na ordinary, si ndio?
Ndio.
Yes, kwa hiyo usisahau kuja kuchukua fomu, usisahau kumwalika na mwenzako. Miss Ardhi 2024 na Aru Talent Awards tunatazamia ifane, kila mtu aweze kuenjoy na kufurahi siku hiyo. Siku ya leo ikiwa ni launching, tumejiandaa vyema kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 12 kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo voting pamoja na photoshoot.
Hi, kwa majina naitwa Gladness Hezron, nipo CDS2. Najisikia furaha sana kushiriki haya mashindano kwa sababu napenda na ni kitu ambacho nilikuwa na wish tokea siku nyingi. Kwa hiyo na enjoy kufanya hiki kitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.